Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Piga tena makofi kwa Yesu. Niwalete waimbaji wa kwaya Mgango kwa wimbo mmoja.
Nasikia wapo kama wapo tuendelee na hatua nyingine. Wale watu wanasema wapo
Kwa heshima kubwa na muda wetu kwa sababu unaenda, naomba nimlete baba askofu wetu jimbo la Mara. Askofu, karibu sana, watu hao wanakupenda ili wasikie maneno kutoka kwako, wanatambua umuhimu wako. Karibu uje baba, pigia Yesu makofi.
Ya, shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku yenye baraka. Ni siku yenye baraka kwa sababu leo Kiraba anatengwa tena. Ametosha wa kubebwa, sasa habebeki, ni mtu mzima, anaweza kufanya mambo yake mwenyewe. Si useme amina? Sasa mtu amezaa vijana mpaka wanalingana na vijana wake cheo, na mwisho vijana wanaweza kumwambia mzee, sasa wewe umeng'atuka. Na Joseph kwa hapa ni wachungaji wa parish, na Baraka wako hapa ni wachungaji wa parish, na baba yao pia Kiraba. Kwa hiyo sasa si vizuri na yeye aendelee kuwa mchungaji wa parish, ametosha, tumpe mji wake.
Amina.
Na hiyo kazi ni tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Amina.
Na tunahitaji askofu anayekuja aendelee kuwa na hiyo spirit, aendelee kuwa na hiyo roho ya kuendelea kuona maeneo ni mapana, makanisa yagawanywe, watu wafanye kazi. Mimi sio miongoni mwa wachungaji wanaopenda
kukaa na kuangalia eneo kubwa wakati kazi haisongi mbele. Kazi inafika hatua inajaa. Inajaa kwa sababu watenda kazi ni wachache, eneo ni pana, watu wa kufanya kazi wapo, lakini ni ukiritimba. Kwa hiyo tunahitaji, na nilikuwa nimeshasema kwenye halmashauri yetu ya jimbo, tunahitaji muda si mrefu hawa wanao wajipange vizuri, Jose na Baraka, ili kusudi eneo lile la Majita nalo tulikate liwe misheni. Watu wamelala kwenda huko, vijiji vimelala kwenda huko, na population ya watu ni kubwa sana.
Naomba nitumie kinywa changu. Mungu.
Alinipa sauti ya kutosha.
Amina.
Kwa hiyo habari ya kuendelea kubanana kubanana, mwishowe watu wanagombana na kugombania madhabahu. Hiyo sio nzuri. Na kila mmoja ameitwa na ana nafasi ya Mungu kama mwingine. Sasa kuna ubaya gani leo Kiraba akija akawa mchungaji kiongozi kama mimi? Kuna ubaya gani? Bwana ananinyang'anya nini? Si mimi na mimi nachakalika kwangu na yeye anachakalika kwake. Kuna ubaya gani tena huyu akija kupewa tena kuwa mchungaji kiongozi au yule? Si anachakalika kwake huko?
Amina.
Si watu wanafanya kazi, tutagombania wapi? Kila mmoja na mstari wake, si ndio? Lakini sio kugombana, hatukufanya kwa ajili ya kugombana. Na kazi ya Mungu imepanuka, watu ni wengi. Watanzania wanazaa. Reti ya kuzaliwa kwa watoto kwa Watanzania kwa mwaka mmoja, nikikueleza utashangaa. Kwa hiyo reti ni kubwa na inakwenda speed, grafu inapanda juu. Kwa hiyo lazima kanisa lijipange ili kukava maeneo yote. Yesu asifiwe.
Amina.
Hey. Kwa hiyo hata Kiraba leo mwambie anatoka hapa mpaka Majita mpaka Burungu kule ni mbali, hawezi kazi hii. Kwa hiyo tutakata mapema na ninyi mjipange.
Amina.
Mnanisikiliza Baraka na Jose? Mujipange, fanyeni kazi kule. Hatutagawa kama kazi haiendi. Lakini kama tunaona mna bidii, mnapiga kazi, mnapiga kazi, mnapiga kazi, hiyo ndio tunataka, kazi iende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe mzee, sasa tumekunyonyoa sasa. Sasa na wewe piga kazi. Tafuta matawi, tafuta maparishi. Mji huu ni mkubwa, population ya Musoma bado ni kubwa mzee. Usiseme unapumzika.
Amina.
Amina.
Amen.
Hakuna kupumzika mzee. Usiseme sasa nimegawa vijana wache nituli. Yaani hapa ndio kazi inaanza. Tunataka mitaa yote ya Minyasho, sijui wapi na wapi na sijui saa 8 hapa, sijui na nini na nini, sijui mitaa ya huko. Kwenda mpaka kule kwa mkoa mkoa kule. Pajae makanisa pale, kwenda wende mpaka mkutane kule Rwamrumi.
Amen.
Muje tena, muje hata mkutane Kiara hapa. Tunataka kazi ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanazaliwa wengi, watu wanahitaji malezi ya kiroho wengi, na Yesu anakaribia kufika pia. Amin.
Amen.
Kwa hiyo lazima watumishi wa Mungu tufanye kazi. Na ninyi wazee wa makanisa, msikae hapa mnafikiri mtakuwa wazee wa makanisa. Hakuna siku mtahitimu tuwape vyeti vya kuwa mzee wa kanisa kwamba umehitimu. Chapa kazi miaka miwili mitatu, uzee wa kanisa upewe tawi, songa mbele.
Amina. Amen.
Sasa mtakalia uzee wa kanisa, mtu mmoja amekaa uzee wa kanisa miaka 30. Namuuliza, wewe unasubiri upate degree gani? Yaani mtu anakwenda mpaka anapata degree, anarudi tena anaanza kusoma certificate. Anakwenda anapata diploma tena, anakwenda anapata degree tena, anarudi tena certificate. Ndio, ndivyo ilivyo. Ukikaa uzee wa kanisa miaka 10 au 10 na kitu, maana yake umeenda umepata degree, unarudi certificate, unakwenda diploma tena, unapata degree nyingine, unarudi. Sasa hii kazi hii ni kazi ya kuchosha. Mungu atusaidie.
Amina.
Anzeni ukiwa mzee wa kanisa, anza kuomba Mungu, naomba unisaidie nifungue, nisaidie nielekee wapi, nifanye wapi kazi. Hey. Na ninyi nyote mnaokuja kujidai hapa madhabahu, kwenye madhabahu haya, hayo madhabahu ni ya Kiraba, sio yenu. Msio mnakuja kurukaruka hapa na nini na nini. Na ninyi sasa kama unasikia unawaka, unamwambia mzee, naomba nifungulie, nasikia niende kufungua tawi huko sehemu fulani. Au wewe kwanza kabla hujaenda kufungua tawi, haya majengo yote ya miji yote ya watu, hayo ndio kwenye madhabahu yako. Tembea pale, ndio kwenye madhabahu yako.
Amen.
Sebule zao zote ni madhabahu yako. Chapa kazi.
Haleluya.
Msiwe Sema kuja kung'ang'ania hapa madhabahu hii, mchungaji hajanipanga, wewe si nini, nina mwezi mzima na siku miezi mitatu sijapangwa, mchungaji ana upendeleo. Ana upendeleo gani? Nyumba ziko pale zinakusubiri. Sebule zile zote za nyumba hizo zinazozunguka ni ndio madhabahu zako. Unaelewana? Wanawake na wanaume. Alafu sasa hivi hatuna cha wanawake kwamba sijui wanawake chapeni kazi, hata kama unasikia kwenda kufungua tawi sehemu nyingine, mwambie mchungaji akusaidie, mwende mkafungue kanisa. Mimi nasema siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake juu ya watumishi wake wanaume na wanawake. Na sasa tuna wachungaji wengi wa kike wanachunga na wanafanya vizuri kuliko hata wengine wanaume.
Amen.
Hamna kitu mama, wewe uko peke yako hapo. Wanawake wote wamelala. Bado wanataka wazae na kunyonyesha watoto. Haleluya.
Amina.
Ya sasa mimi sina muda, nasubiriwa tena huku. Na mimi juzi nilikuwa naambia watumishi hawa tugawe jimbo hili. Na tunapeleka spidi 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 kusudi tuje tugawe na jimbo. Jimbo yafike majimbo mawili, aende matatu, aende manne. Mkoa huu population yake ni kubwa mno. Unaelewana jamaa? Hakuna kugongana gongana hapa, kila mmoja anahitaji waskofu na nini. Mwisho tunakosana bure na vitu vingine vinaanza kufanyika hapa vya kishetani. Majimbo yagawanywe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi tuliye naye sasa, Askofu Mlenga, na ni mtu wa maono sana. Na yeye ana spirit hii pia. Kwa hiyo tunamuombea uzima na afya njema, aendelee ndani ya miaka 5 hii, pia tutakuwa tumesogea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilianza jimbo la Mara ikiwa na misheni 4. Leo nashukuru naenda kumaliza nikiwa na misheni 12. Nashukuru Mungu. Na kwa hiyo ni Mungu ndiye amefanya, sio mimi. Lakini Mungu ananisaidia, ananitumia, ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikifanya inasogea. Nikisogeza inakwenda, nikisogeza inakwenda. Kwa hiyo naona ni Mungu, ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifanya kitu kama haiendi basi hiyo Mungu labda hajatoa, hajaweka kibali pale. Naomba nisome neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 11, naingia tutanakwenda moja kwa moja na nimpate. Ningeliomba Kiraba na mke wake mwandalieni vitu wakae hapa mbele. Viti vizuri. Kama ni hiyo basi wakalie kwanza viti vingine hapa, lakini hicho kiwekwe hapa. Baadaye watahamia hapa mbele. Na kitabu cha Hesabu mstari ule wa 16, nitaomba msomaji mzuri anisomee ili tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu asiyenifahamu mimi hapa? Wangapi? Onyeshe mkono asiyenifahamu. Kumbe Kiraba umefanya kazi kubwa. Nilikuja mara ya mwisho kwa ajili ya kumbarikia kwa mchungaji wa parish. Leo tena natokea kwa ajili ya kumbarikia kwa mchungaji wa mission. Jamani, nina baraka kwa huyo kijana. Nina baraka kwa ajili ya baba yenu. Yaani kila nikifika namsogeza juu. Kila nikija namsogeza juu. Hiyo ni baraka. Sasa iko siku nikija utakuwa askofu jimbo. Sasa naona mshale huu unapoelekea. Hapana, sasa najiuliza sasa, je, nikirudi mara ya tatu atakuwa nani? Hapa sasa utajaza mwenyewe. Amina. Wasifikiri nimepiga kampeni jamani.